Hatuna budi kukubali, likishatokea limetokea. Maji yakimwagika hayazoleki. Hili limeshakuwa gumu na mnyama amemaliza ligi akiwa nafasi ya tatu. Ni msimamo ama ni mwenendo ambao unamuumiza kila mwana Simba. Zaidi ya miaka 7 ama miaka 10 pengine Simba Sports Club haijashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi. Lakini mwaka huu tumeshika nafasi ya tatu. Hakuna unachoweza kusema zaidi ya kusema huo ndio mpira wa miguu. Tulipambana dakika za mwisho hili baada ya kukosa lengo kuu la ubingwa, tukasema tupambane kuhakikisha kwamba tunachukua walau nafasi ya pili, twende tukashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Na of course shilingi ilikuwa mkononi mwetu. Mechi ambazo tumepata sare ndio mechi ambazo zimetupotezea timing hiyo. Mechi ya Namungo, mechi ya Kagera ndizo mechi ambazo zimetufanya kushindwa kumaliza walau nafasi ya pili. Na ukiufanyia tathmini vizuri msimu huu hadi Simba kufikia hapa, sehemu kubwa ni makosa yetu sisi wenyewe. Katika zile mechi ambazo zilikuwa zinakwenda kuamua kitu fulani kwa Simba, ndo mechi ambazo Simba tulikuwa tunapoteza. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu zaidi ya sisi wenyewe Simba Sports, na hakuna cha kuzungumza zaidi ya kusema kwamba msimu huu umemalizika ukiwa ni msimu mgumu zaidi kwa upande wetu. Hatujatimiza malengo yetu kwa 90%. Tumepata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya CAF, lakini haikuwa target yetu michuano hii, ilikuwa ni michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini nini unaweza kusema baada ya kitu kutokea? Ni kumshukuru Mungu na kuangalia umekosea wapi. Yako maeneo mengi ambayo kama Simba tunapaswa kwenda kuimprove ili misimu ijayo tuwe bora zaidi. Lakini pamoja na hayo, lazima tukiri ya kwamba tunawashukuru mashabiki wetu, wamekuwa nasi bega kwa bega msimu huu. Wamekuwa nasi tangu kuanza kwa msimu huu. Wapo mashabiki ambao msimu huu wa mechi 30 za ligi kuu hawajakosa hata mchezo mmoja, na wapo ambao hawajakosa hata mchezo mmoja wa nyumbani. Kimsingi ni kwamba kwenye eneo la mashabiki wao wametimiza majukumu yao kwa 100%. Eneo mengine huku ndio ambayo mambo hayajakwenda sawa sawa. Yote kwa yote, lazima tukubali ya kwamba ushindani umekuwa mkubwa kwa upande wetu na makosa yetu kwa asilimia kubwa yamepelekea Simba Sports Club kushindwa kutimiza malengo yake msimu huu. Sisi tunakaa baada ya ligi kumalizika, tunalazimika sasa kurudi na kuangalia wapi tumekosea na hatimaye tuweze kufanya vizuri. Msimu huu haujakuwa mzuri kwa upande wetu katika maeneo yote, katika mashindano yote. Na kwa mantiki hiyo hatuna budi sisi kama taasisi kukaa chini na kufanya tathmini ya kina na kuangalia wapi tumekosea, wapi tumejikwaa, wapi tumeangukia, ili tuboreshe kuelekea katika misimu inayokuja. Tumeangukia kwenye kombe la shirikisho ambalo hakuna mwana Simba anayefurahi kwenda kushiriki kombe la shirikisho, lakini hatuna budi kuliheshimu kombe hilo na kuwekeza nguvu zaidi ya kwenda kufanya vizuri katika kombe hilo. Kimsingi ni kwamba kila mwana Simba alipenda kuiona Simba yake inashiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ni mashindano makubwa na ndiyo hadhi yetu na ni fahari yetu kuona tunashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Lakini bahati mbaya imekuwa kinyume chake, tumekwenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwanza kila mwana Simba anatakiwa kuheshimu shindano hilo. Tuheshimu ili kutengeneza nafasi ya kufanya vizuri kwenye shindano hilo. Tusiseme tu kombe la shirikisho alafu tukaishia hapo. Tunahitaji vile vile kujiandaa kuelekea katika kombe hilo. Nalo sio kombe la kawaida kawaida. Wako majiant wa kombe hilo, wako wakina Berkane huko, wako wakina Pyramids huko, wakina USM Alger ambao ukienda kichwa kichwa unaweza ukaishia pabaya. Kwa hiyo cha muhimu ni waombe wana Simba, hata kama tunalichukia kombe la shirikisho, lakini hatuna budi kuliheshimu na kufanya maandalizi makubwa ili twende tukafanye vizuri kwenye kombe hilo.
Aibu ama mbaya zaidi itakuwa ni umekwenda kombe la shirikisho nalo umeshindwa kufanya vizuri. Hapo ndo noma inakuwa kubwa zaidi. Lakini umeenda kombe la shirikisho ukaenda kufanya vizuri, unakwenda kutoa message ya kwamba mimi ni Champions League material, lakini kwa bahati mbaya nimekuja kombe la shirikisho. Unakwenda unawapelekea moto kwenye kombe la shirikisho, wanaona kweli huyu ni Champions League material, sio level zetu. Kwa hiyo lazima tujiandae na kombe hilo na tuache hadithi za kipuuzi na za wapuuzi ya kwamba ni kombe dogo, ni kombe ya. Ni kombe ambalo tunapaswa kuingia kwa heshima kubwa, kwa sababu ukifanya vibaya vijana wanakuvua taulo ukweni, shughuli yako imeishia hapo. Lakini lazima, siwezi kumaliza, subiri kwanza. Lakini lazima tufanye marekebisho makubwa. Lazima kabla kuelekea kwenye ligi msimu ujao na kabla ya kuelekea kwenye kombe la shirikisho, lazima tufanye maandalizi makubwa na marekebisho makubwa. Timu tuliyokuwa nayo lazima tui upgrade, kwa sababu hatuwezi kwenda kutoboa huko mbele kwa namna ambavyo tunaenda hivi sasa. Lazima tuboreshe timu, lazima tulete watu wa kuja kutusaidia, na hili ndilo eneo ambalo ningependa kuwaambia wana Simba mnaonisikiliza hivi sasa, ndilo eneo ambalo tunakwenda kulifanyia kazi kwa asilimia kubwa zaidi. Unapofanya vibaya kwenye eneo lolote lile, kunakuwa kuna multiple factors, kunakuwa kuna sababu mbalimbali. Na ukisema utatue sababu zote, kuna uwezekano ukaongeza shida zaidi. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunalifanya kwa ukamilifu wa hali ya juu ni eneo la wachezaji. Ni lazima tutafute watu ambao watakuja kutusaidia Simba Sports Club kutimiza malengo yake. Tumekwenda msimu wa tatu pasina kupata matokeo. Lazima ufanye assessment. Huyu alikuwepo msimu wa kwanza, nimekosa ubingwa. Msimu wa pili nimekosa ubingwa. Msimu wa tatu nimekosa ubingwa. Nikienda naye msimu na wa nne atanipa ubingwa. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunakwenda kukaa na kuviangalia, kufanya assessment ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo wake, ana uwezo wa kupambana kwa ajili ya misimu ijayo, ana uwezo wa kuisaidia Simba kuchukua ubingwa misimu ijayo. Lazima tufanye utafiti na upembuzi yakinifu mno kwa mchezaji mmoja baada mmoja, ili tukifanya maamuzi tufanye maamuzi sahihi, tukifanya maamuzi tufanye maamuzi bora kwa maslahi ya Simba, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuumiza watu. Huu ni msimu wa tatu my brother, lakini sio tu msimu wa tatu, ni msimu wa tatu ambao vitu vinahama kutoka mbaya kwenda mbaya zaidi. Misimu miwili nyuma tulikuwa tunaishia nafasi ya pili, tena tunaipata bila jasho. Just imagine, msimu huu nafasi yenyewe ya tatu tumeitolea jasho kweli kweli. Tafsiri yake ni kwamba kuna ubora umepungua mkubwa kwenye timu yetu, na huo ndio ambao tunakwenda kuufanyia kazi ya kina. Yaani ni kama daktari anavyotaka kumfanyia mtu operation, wanakuaga makini vibaya mno. Yaani hakunaga nyakati binadamu anakuwa makini kama nyakati anakwenda kumfanyia upasuaji binadamu. Ndiyo mnyama tunakwenda kufanya, tunakwenda kuwa na huo umakini mkubwa kwa ajili ya kuitengeneza Simba yetu. Ukweli ni kwamba Simba yetu haiko sawa sawa. Huo ndio ukweli ambao kila mwana Simba anatakiwa kuuelewa. Simba yetu haiko sawa sawa, haipo kwenye ubora ambao tunautaka, haupo kwenye level ile ya kiushindani. Lazima twende tukafanye maboresho makubwa, mnyama arejee kwenye anga zake.
Hapo kwenye usajili ambao mnakwenda kufanya kwa nia ya kuboresha, zipo taarifa kwamba mnataka kuajiri timu ya wabobevu, timu ya wataalamu kwa ajili ya kuwasajili wachezaji. Ni kweli ama viongozi wataendelea kusajili wenyewe?
Kwanza ningependa kusema kitu kimoja, na wana Simba mnaonisikiza hapa tuwe makini sana. Sasa hivi kuelekea kwenye kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, tutasikia vitu vingi sana, Na hasa kwa timu ikiwa imefanya vibaya kama Simba. Yaani kila mchezaji atahusishwa na Simba, kila sijui nani atahusishwa na Simba, na kila mara Simba hivi sasa anahangaika kutafuta, sio kwa nia mbaya, anahangaika kutafuta mchezaji mzuri. Uzuri wake mimi nipo kwenye magroup mengi, ukikaa unaona mchezaji huyu katumwa bana, hii mashine ipo Kongo, ina hii mashine iko Zambia, ina hii, ina hii. Sasa kila mwana Simba anapapatika kuona mchezaji mzuri anakuja. Na wapo madalali wengi mitandaoni ambao kazi yao ni kuchukua mchezaji huko, kumleta Instagram, kumpamba pamba, alafu wana Simba tunaingia mkenge, mchukua huyo msajili huyo, anajua huyo msajili huyo. Sasa mihemko inakuwa mingi. Sasa ndugu zanguni wana Simba, mimi niwaambie kitu kimoja. Kwanza ligi imeisha, tumshukuru Mungu tuko salama, ligi imeisha. Lakini kama haitoshi, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuimaliza ligi salama. Na ligi imeisha, wana Simba sasa tutulie. Najua tuna machungu, mimi mwenyewe nina machungu mengi tu ya kutosha hapa. Najua tuna machungu wana Simba, lakini hebu tutulie, tupunguze pressure, tupunguze wasiwasi, kwa sababu ukisema uanze kuchukua taarifa kule, unajipa pressure mwenyewe. Ukianza kujipa kazi ya usajili wewe unajipa pressure, kwa sababu wewe utaamini mchezaji fulani mzuri, alafu wataalamu wetu wakasema sio mzuri, wakamchukua mwingine, utaanza kusonea kwamba huyu niliyemtaka mimi hakusajiliwa, hajasajiliwa mchezaji mzuri. Wana Simba tutulie. Yaani tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hili limeisha, tuko nafasi ya 3, tupo kombe la shirikisho, tutulie, tupoze nafsi, tuwaache viongozi wetu wafanye maamuzi sahihi. Tulia zako nyumbani, kama uko kazini, tulia zako kazini, kama una ripoti, watoto wamefunga shule, kama una ripoti ya wanao, pitia madaftari, wamefanyaje miezi 6 hii. Yani relax mwana Simba. Uko sahihi. Yani kama hakuna kilicho na huo ukomavu ndugu zanguni. Baada hapo waache viongozi wafanye kazi. Mimi ninachoahidi ni kwamba kila mtu anaumizwa na haya matokeo. Kwa hiyo viongozi na wenyewe wanaumizwa na haya matokeo na wanatumia muda huu kuona ni kwa namna gani wanatengeneza Simba imara, Simba bora, ili misimu inayokuja turejee kwenye. Hatuwezi tukawa tunamaliza ligi na masononeko makubwa namna hii. Lazima tukae tuangalie, lakini lazima tuwape nafasi viongozi wetu wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa maslahi ya timu yetu.
Mgunda msimu ujao anabakia pale ama kocha mpya anakuja?
Kila kitu muda wake ukifika tutaweka hadharani. Kwa sasa tumemaliza ligi. Tunamshukuru Mwalimu Juma Mgunda na Mwalimu Selemani Matola na benchi zima la ufundi. Kusema kweli wamefanya kazi kubwa sana walau kuifanikiwa Simba kumaliza katika nafasi hiyo. Na wachezaji wote wa Simba wamepambana, wamefanya kazi kubwa, lakini haikuwa riski, tumemaliza nafasi hiyo. Kwa hiyo taarifa rasmi, mipango yote ya Simba Sports Club tutaanza kuiweka wazi baada ya ligi kumalizika. Na wiki hii, leo juma ngapi? Jumanne. Tuiache wiki hii ipite, Jumanne, Jumatano, kuanzia Jumatatu, juma ngapi huko ndio taarifa za Simba Sports Club zitaanza kwenda hewani.
Kadena naye anatajwa kujiunga na Yanga Kadena.
Kadena, kocha wetu wa magolikipa. Ya, hapo nimesema taarifa nyingi sana zitatoka Simba Sports Club safari hii nyingi. Unajua jambo likisha kuwa baya ndugu zangu, jambo likisha kuwa baya. Ushaona mtu amekufa bila sababu, utasikia alilogwa, mama yake mkubwa, hapana, ya. Sababu zina, ndio Simba Sports Club. Simba tumemaliza ligi vibaya, kwa hiyo vitu vingi mno tutatupiwa. Utasikia yule anakwenda wapi, yule anakwenda wapi, lakini na kila maamuzi ambayo tutafanya yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa maslahi ya Simba yetu. Swali jingine tumemaliza.
Asante bwana Ahmed.